Elimu imezindua shughuli ya ukaguzi katika shule zote za msingi humu nchini kubaini utayari wa shule hizo kuwapokea wanafunzi watakaojiunga na junior sekondari.
Na Wizara ya Elimu itakuwa ikitathmini uwezo wa walimu, usajili wa shule na majengo kabla ya kuruhusu taasisi yoyote kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 7.
Kamati inayojumuisha wadau mbalimbali wa elimu, miongoni mwao tume ya kuajiri walimu nchini TSC, wakurugenzi wa elimu na maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa, wanazuru shule zote kuasisi miundombinu na idadi ya walimu pamoja na uwezo wao.
As the school grows up, there will be required some expansion of facilities like the labs, like the extra classes. Is there a playground? A playground, very key. CBC activities are very important because at the end of it all, there is a pathway we are calling talent pathway. So a playground is important for the school to learn. Do they have also extra rooms that can now house home science, can have theater?
Wizara hiyo pia imezindua shughuli ya kuhamasisha upya wakufunzi na walimu kote nchini kuhusu jinsi ya kutekeleza elimu ya junior sekondari kabla ya ufunguzi wa shule. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa, Peter Magiri, amesema wizara hiyo imeweka mikakati ya kuboresha viwango vya elimu.
Mpaka sasa hakuna shule ambayo imesajiliwa. Kwa sababu gani? Serikali imetoa mwongozo wa kukagua hiyo mashule, na ndio nimesema ilianzishwa jana kila pahali, everywhere in the country jana. Kwa hivyo wale wazazi ama wale walimu wanatoa hiyo miongozo ama joining instructions, tunaomba wangojee. Wazazi tunawaomba wangojee kabla ya kukimbilia, kwa sababu vile nilisema kuna wale private investors, na unajua hata wao wako kwa biashara, kwa hiyo wanakimbilia.
Wanafunzi 34,500 watajiunga na junior sekondari katika kaunti ya Mombasa. Wizara ya Elimu inasema vitabu vya kiada vitakavyotumika katika shule ya upili viko tayari kusubiri ujio wa wanafunzi. Serikali imeonya wazazi dhidi ya kununua sare na vifaa vingine vya shule za junior sekondari hadi pale watakapopata taarifa kamili kuhusiana na shule zitakazoidhinishwa. Michael Mwandiga nikiripotia Darubini, kaunti ya Mombasa.